Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bado tuna roll January to December, mbishi nasaka paper na kumbuka nilipotoka, mguu kwa mguu mpaka jasho linanitoka. Oh my God, can you feel my pain? Yeah, it's your girl Zeddy Wady hapa from A Town City baby, Black Malaika Empire, Dada.
Tunataka tufahamu mlolongo mzima wa tuzo.
Yeah.
Zeddy kakosa tuzo mbele ya girls ambao tunatokea Arusha.
Yeah.
Ilikuwaje?
So vibaya kwa sababu tuzo pia imerudi Arusha. Diparato amechukua tuzo, kwa hiyo kombe limerudi town. Mi ningechukua lingerudi town, angechukua Tricks pia lingerudi town, angechukua Aila pia lingekuwa town pia, yeah.
Inawezekana ikawa ndo sababu nyote hamjapata tuzo kwa sababu mmeshindwa kugawa mashabiki kuwapigieni kura.
Kwenye industry kila mtu ana mashabiki wake. Naweza nikawa shabiki anaweza akawa kwangu, anaweza pia akawa mtu mwingine, kwa sababu kila mtu anafanya mziki, kila mtu ana ladha yake.
Oh, yeah. Hivi kitu gani ulishangaa baada ya kuingia kwenye JNCC?
Sikushangaa chochote kwa sababu nimeshazoea. Yeah.
Msanii gani ambaye uliwishi na ukamuona akakushangaza kidogo? Pengine unamuona kwenye TV naye pale.
Asilimia kubwa ya wasanii ambao niliwaona ambao ni mastaa wengi nimeshawaona kwa sababu huwa nahudhuria show zao. Kwa hiyo sikushangazwa na chochote. Yeah.
Kuna hafla yote ya tuzo before ile pale ushawahi kuhudhuria?
Hapana, ndo hafla ya kwanza na nashukuru Mungu kwa sababu kwa miaka 9 yote ni tuzo zimerudi na nimebahatika kuingia kwenye hizo tuzo. Kwa hiyo tukiangalia ni muda mrefu, lakini pia zilivyorudi tu nimekuwepo. Kwa hiyo ni hatua kubwa.
Wewe ni mshindi kati ya washindi kwa sababu uliingia.
Yeah, mi ni mshindi. Kwa sababu sio kitu kidogo unajua. Kuingia kwenye tuzo za taifa sio kitu kidogo kabisa. Yeah.
Kuna namna ambavyo wasanii ambao mnachana mnapenda kuweka bridge.
Hapana, huwa ni style tu ya mtu. Mimi napenda kuweka kichwa kizima, niliweka nywele zote, nikabadilisha, nikaweka nusu, nitatoa, nitaweka rangi nyingine. Yeah. Kwa sababu mimi sio mtu kwanza wa kupenda kusukasuka yani.
Bwana.
Yeah, sipendi kukaa.
Mwanamke wa Arusha ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke mzuri, mwanamke ambaye anajiamini, mwanamke ambaye anapenda kuhustle, kutafuta kitu chake. Mwanamke wa Arusha ni mwanamke ambaye kwanza hapendi kuchezewa akili.
Mchezaji
Hatupendi kuumizwa kwanza. Tunapenda mtu aende straight yani. Hivyo ni maisha ambayo tumezoea kwamba hatutaki kuumizwa, hatutaki mtu achezee akili yani unajua zile tunataka kufight, tufanye vitu vyetu, tufanikiwe. Ni wanawake ambao tuna mangangari. So uhuni sana lakini ndo maisha yetu, ndo lifestyle ya wanawake wa Arusha tuliozoea.
Mtaani wanatuambia wako wanawake wa Arusha hawako romantic kwenye mahusiano.
Uromantic inategemea. Yeah, uromantic unategemea na mtu. Kwa sababu kama umejiweka hivyo, umejiweka hivyo. Kama we ni romantic, we ni romantic tu. Kama umefundwa, umefundwa.
Kuna baadhi ya mstari wako unasema uhitaji wanaume.
Sijakuelewa.
Kuna baadhi ya mstari wako kwenye track yako moja unasema uhitaji wanaume unaweza kwenda kununua dildo.
Nini? So mstari wangu.
Unaweza kununua tango.
Ah, okay. Ni moja kati ya line tu kuboresha ama kunogesha verse nikaamua kuweka. Sijasema lakini sihitaji wanaume. Nimesema niko single afu nanunua tango.
Wanakuambia wanachokiimba msanii ndio hicho ambacho kipo aidha mtaani au katika.
Yeah, ni kweli. Sometime kiko kwenye maisha ya watu lakini sijawahi kushuhudia. Ni msemo tu. Niliamua kunogesha verse.
Okay.
Yeah.
Zeddy na marafiki wa kike?
Wapo wa salamu, kucheka, kupiga umbea, lakini sio wale wa ambao wako close sana kwa sababu Siwezi kuwa na rafiki ambaye ni age yangu. Nataka kuwa rafiki ambaye atakuwa amenizidi kila kitu, umri, maisha na vitu kama hivyo.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Sometimes huwa wanazingua, unajua ukiwa na mtu ambaye ni age sana wewe anakuona wa nini, lipukeni, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Hivi mwanamke Arusha kimzingua anaweza kukunja ngumi eh?
Baadhi. Baadhi.
Uweshe kumkunja mtu ngumi?
Mara chache sana. Na ulikuwa ni utoto tu.
Uweshe kumkunja mtu ngumi kabisa?
Mimi ni mtu fulani ambaye napenda kucheka, napenda amani, lakini ukinizingua lazima tutazinguana. Na mpaka ifikie hatua kwamba tumekunjana ngumi. Sijui utakuwa umenifanya nini. Ila huwa na hasira sana za haraka.
Okay.
Yeah.
Kama na boyfriend wako kwenye tuzo, akikusindikiza wala ukimshukuru katika wale ambao wanakupa support.
Una uhakika gani kama sijawahi kumshukuru?
Yeye kuona kimention.
Wapi?
Kuwashukuru familia na vitu kama hivyo.
Boyfriend wangu ni mmoja kati ya watu wa familia yangu. Ndio maana ina maana ni mtu ambaye nashare naye vitu vingi. Kwa hiyo ni familia yangu, ni rafiki yangu, ni msela kishizi yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport kwa asilimia kubwa.
Hivi msela ni mtu aina gani? Maybe
Mtu ambaye mnaishi maisha fulani hivi ambao yani sijui nikwambiaje, lakini ni mtu ambaye mnaishi kwenye maisha ya ukweli, yani uhalisia.
Hivi mnashikiana simu?
Hilo swali gumu. Pengine anaweza kushika simu yangu, lakini mimi siwezi kushika simu yake.
Kwa nini?
Siwezi kushika simu yake. Haiwezekani. Na akishika simu yangu labda anampigia mtu, lakini sio kwamba anakagua vitu vingine. Havimuhusu. Yani simu yangu mimi haimuhusu na ya kwake mimi hainihusu.
Anakuambia ukiona mtu anakata simu basi kuna sehemu kuna mtu anaongopea mwenzake au mnaongopea.
Hapana. Hapana, ni mazoea tu kwamba simu yangu no, simu yako pia sitashika.
Kwa sababu hupendi mahusiano yako yavunjike.
Kwa nini yavunjike? Kwa sababu ya simu? Haiwezekani. Haiwezekani.
Message gani ambayo hupendi kupokea? Ukitumiwa?
Sipendi zile message ambazo unaambiwa share kwa watu 30 utapata baraka. Sometimes inaogopesha lakini zamani ndo ilikuwa hivyo. Mtu unaona jamani acha tu nitume, lakini hakuna ukweli wowote kwamba ukiamua tu kushare neno la Mungu utashare, lakini usipoamua basi message ni za kwako. Yeah.
Unapenda kutongozwa na mwanaume ambaye atakuwa na mlolongo mrefu au anaenda moja kwa moja tu straight?
Sipendi kutongozwa kwanza. Hiyo ni moja. Sipendagi usumbufu. Sipendi kutongozwa, sipendi usumbufu.
Unatongoza?
Sijawahi wala itakayowahi. Yaani kwani mtongoze mtu wakati mimi ni mtoto wa kike? Lakini sipendi kutongozwa.
Kwa nini? Sipendi kutongoza, hujai kutongoza?
Yeah, sipendi kutongozwa, sijawahi kutongoza.
Okay.
Na ni kero. Kuna watu wengine ving'ang'anizi ndugu yangu.
Bwana. Au Arusha.
So Arusha. Wote tu.
Kuna message ya kupita Instagram pale mpaka ukamblock mtu hutaki kabisa kuonana naye kwa sababu alikutumia message.
Actually sijai kumblock mtu kwa sababu amenitumia text. Kwanza mimi ni mvivu wa kujibu IG huko, message huko IG. Na huwa ziko nyingi sana, ziko message nyingi sana. Sipendi kujibu huko. Mtu anaangalia, mtu akiomba kufanya kazi na mimi naangalia profile yake na muelekeza kwa mtu fulani, labda ongea na mtu fulani kwa sababu yeye ndo anasimamia masuala ya collaboration na ZEDY Wady hivyo. Lakini haijai kutokea nikamblock mtu kwa sababu ya message, no. Na mi huwa kama mtu akinikera ama akinifanyia chochote ambacho sijakipenda naweza nikamblock kila mahali ili mradi tu nisimuone. Yaani sitaki hasira, sitaki kumuona, maana nikimuona napata hasira.
Hello.
Yeah.
Simu kupokea mara mwisho inakuwa saa ngapi? Usiku wa saa ngapi?
Mara nyingi mwisho wangu wa kupokea simu huwa ni saa 4.
Saa 4, saa 5. Labda kama nitaona mtu ambaye ananipigia ni mtu wa muhimu sana, yani naona kabisa hii simu inaweza nikaacha kuipokea alafu ikawa matatizo. Lakini sipendi zaidi kupokea simu kuanzia saa 5, saa 6 huko, huwa sipendi. Sipendi usumbufu, yani mimi ni mtu ambaye sipendi usumbufu.
Oh. Maswali yangu mawili ya mwisho.
Yeah.
Kuna msichana gani ambaye kibongobongo anafanya muziki mzuri na unatamani kufanya kazi, lakini unaona kabisa nikimfuata atanizingua?
Sijawahi kuapproach, lakini na wish nifanye kazi na Nandy, na wish nifanye kazi pia na Zuchu, na wish nifanye kazi na Sarafina na Ruby, kwa sababu ndo wasichana ambao wanafanya vizuri. Na wish pia nifanye kazi na Rosary, ni msichana ambaye namwangalia sana kwenye upande wa rap music. Yeah, ila sijawahi kuapproach.
Okay. Kwa msichana ambaye anafanya muziki, kutongozwa ni kitu cha kawaida, eh? Na vipi kilichokupa shida mpaka ukasema sasa hivi naacha muziki kabisa, producer anataka, presenter anataka, sijui nini nani anataka, insecurity ambayo ipo kwenye game?
So kwa msichana ambaye anafanya mziki tu, ila msichana yoyote yule, kutongozwa ni kitu cha kawaida kwa sababu ni msichana. Unajua msichana ni ua zuri, ni kama ua ambalo linachanua lizuri. Msichana ni kama pambo, kwa hiyo popote pale anapopita lazima watu wageuke wamwangalie, kwa sababu tumeumbwa, wanawake tumeumbwa na uzuri wetu wenyewe. Haswa wanawake wa Kiafrika tumeumbwa, tuna maumbo mazuri, tuna sura nzuri, tuna vishape vya babu.
Bana.
Kwa hiyo kutongozwa kawaida. Kutongozwa kawaida, lakini sasa kuna ile ambayo inazidi, yani unaona huu ni ukorofi, I mean ni usumbufu. Ndio huo ambao mimi nakwambia sipendi. Usumbufu.
Swali la mwisho, unapokea simu ngapi mpya kwa siku, kwa wiki, na unatongozwa, unasimamishwa na wanaume wangapi kwa siku, kwa wiki?
Siwezi kulijibu. Siwezi kulijibu. Labda tuseme kwa upande wa simu namba ngeni, huwa nazipokea nyingi. Unajua watu wengi wana namba zangu, na namba ambazo nazitumia mimi ni namba za muda mrefu sana. Nadhani kuanzia nikiwa niko form 2 nilisajili na kwa kuanzia muda mrefu, ina miaka kama 9. Yeah. Kwa hiyo ni muda mrefu. Ni watu wengi wana namba zangu. Watu wengi wananipigia. Watu unakuta mtu anataka tu kufanya kazi na Zeddy kwa sababu anajua mimi sina bias na nini, mtu akija kwangu nampokea vizuri, kwa hiyo anamwambia tu chukua namba za Zeddy hizo hapo, ongea naye mwenyewe. Hivyo.
Yeah. Lingine?
Siwezi kusema kusimamishwa nasimamishwa na watu wangapi. No, nimeshasema mwanamke wa Kiafrika ni kiumbe mzuri sana. Kwa hiyo kusimamishwa, kutongozwa ni hali ya kawaida kwa sababu Waafrika ni wazuri, ndio maana kuna Black Malaika.
Sawa, Malaika.
Yeah.
Hebu tuambie track zako zinapatikana wapi, alafu tumalize.
Ziko YouTube na platform zote as Zedy Wady, ZEDYWADY. Kwa utanipata YouTube na platform nyingine zote, social networks pia napatikana kama Zedy Wady, ZEDYWADY.
Okay, nashukuru.
Asante.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.